Hi traders, ni siku nyingine tena na tunaendelea na presentation zetu kutoka ASAM ambayo ni Academy of Science and Arts of Money. Katika presentations za nyuma, nafikiri kama ni mfuatiliaji tayari umeweza kukutana na presentation kuhusiana na Elliott Wave ambayo ilikuwa inajaribu kuonyesha ujumla wa Elliott Wave, lakini pia kuna presentation kuhusiana na baadhi ya vitu vya msingi kwenye Elliott Wave kuhusiana na wave cycles, wave degrees zinahusiana vipi na time frames. Lakini leo najaribu kuingia kiundani kidogo kuhusiana na sehemu mojawapo ya Elliott Wave, ambapo leo nitajaribu kuzungumzia kuhusiana na corrective waves. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia. Kwa hiyo katika corrective wave, kwa nini nimependa nizungumze zaidi kuhusiana na corrective wave? Kutokana na sababu kadhaa, kwa sababu corrective wave ni waves ambazo nafikiri mara nyingi ukiingia sokoni unaweza ukawa unakutana nazo muda mwingi. Tunakuja kuona price inakuwa iko kwenye corrective wave, na inakuwa iko kwenye corrective wave muda mwingi kutokana na kwamba impulsive wave ni waves ambazo zinakamilika mapema sana. Price kwenye impulsive move inakuwa inaenda haraka zaidi kuliko kwenye corrective. Kwa kwenye corrective itaspendi muda mwingi zaidi, lakini pia hata corrective ziko corrective za namna nyingi, kwa pia zinaweza zikawa zinatumia muda mwingi kutengenezwa. That's why mara nyingi ukiingia kwenye market unakuta corrective. Impulsive utakapoiona unaweza kukuta tayari imekamilika, au unaiona ikiwa bado haijaanza, utakaporudi tena inakuwa tayari imekamilika. That's why utakuja kuona kwamba correctives zinakuwa ni nyingi zaidi, na ni kutokana na kwamba nafikiri kuna kitu nishaizungumzia kwenye presentation ya kuhusiana na Elliott Wave ile ya mwanzo kabisa kwamba kunapokuwa na correction, mara nyingi correction inaweza ikawa iko kwa namna mbili. Correction inaweza ikawa in terms of price na correction inaweza ikawa in terms of time. Lakini sasa unakuja kuona mara nyingi correction zinakuwa ziko in terms of time na sio price. Yani kama ukifananisha correction na impulsive, unakuja kuona zile impulsive au motive zinakuwa ziko kwenye mara nyingi ziko in terms of price, zina move zaidi in terms of price, lakini zinakuwa zinatumia muda mchache. Lakini corrective zina move kidogo in terms of price, lakini zinakuwa zinatumia muda mwingi. Kwa hiyo tunasema ziko time wise. Sasa tunapozungumzia corrective waves ziko za namna tofauti tofauti, na ni muhimu sana kuzijua pia kwa sababu unapokuwa umejua corrective waves ni kama unakuwa tayari umemaliza kujua kuhusiana na Elliott Wave, kwa sababu motives zinakuwa ni rahisi zaidi. Kwa ukijua corrective inakuwa ni vizuri, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kutrade corrective yenyewe, lakini pia bado utakuwa na uwezo, maanake hiyo corrective itakuwa inakutengenezea mazingira ya wewe kwenda kutrade impulsive, kwa sababu itakapoisha corrective tunategemea basi tutaanza cycle mpya ambayo itakuwa ni impulsive. Kwa maana yake kuijua corrective itakutengenezea mazingira mazuri ya kuja kuweza kutafuta entry, kuingia kwenda kutrade impulsive. Kwa hiyo katika corrective tunazo corrective ambazo zinakuwa classified katika namna tofauti tofauti, inategemeana na wewe unataka kuangalia nini, lakini mara nyingi corrective tuna consider zikiwa kama zigzag, lakini pia corrective huwa tunaziconsider zikiwa kama flats, lakini pia corrective tunaziconsider zikiwa kama triangles. Kwa hizo ndo ni forms tofauti ambazo corrective zinatokea.
Lakini tukiongelea zigzag commonly tunakuwa tuna one type of zigzag, lakini tukija kuongelea flats tunakuja kupata various kinds of flats ziko za namna tofauti tofauti, commonly ni kama tatu ambazo tuna consider, na triangles nazo pia ziko za namna tofauti tofauti kulingana tu na kwamba umeamua uclassify kwa namna gani. Kwa hiyo those triangles na zenyewe tunapata aina tatu au hata zaidi ya tatu kulingana na classification, lakini mara nyingi unaweza kupata those called the contracting triangles, lakini pia unapata those called the expanding triangles. Hizo ni aina ya triangle au those with the flat bottoms and those with the flat tops, kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo utakuja kuziona zote kiundani zaidi. Kwa hiyo nafikiri tunaanza kuona those called the schematic, halafu baadaye tutakuja kuziona hizo diagrams katika real market, lakini pia katika mtiririko wa video tunakuja kuona how you can trade them, kwa sababu katika Elliott waves huwa inakuwa tatizo sio kujua tu kucount, shida inakuja kwenda kuziona hizo count kwenye soko halisi. Mtu anaweza kajua kuchora the way ambavyo Elliott wave principles zake zinavyoenda, lakini how to apply those principles within a real market ndo inakuja kuwa ni changamoto. Tutafanya kwa mtiririko huo kuziona schematic ambazo ni zile diagrammatical presentations za Elliott wave, halafu tukimaliza kuona those schematic ambazo ni diagrammatic presentation, basi baada ya hapo tutakuja kuona ni kivipi zinaweza zikaonekana hizo schematic kwenye real market. Kwa hiyo tunaanza na move ambayo commonly manake hizo correctives zinatokea baada ya impulsive. Ndio maana nasema those are the moves that go against the major trend or the greater degree trend. Kwa kama kuna greater degree trend inaenda this way, basi tunategemea hizo corrective zitakuja kwenda kinyume na this greater trend. Kwa greater trend inaenda upward, lakini corrective zitaenda kinyume na greater trend move. Kwa kama zinaenda kinyume na greater trend move, ndio maana huwa zinakuwa na nguvu kidogo, haziwezi kumove zaidi corrective wise, lakini na ndio hivyo zinakuja kuwa na sifa ya kutokutambulika kiurahisi zaidi. It is in this way kwamba tuna impulsive move in this direction. Baada ya impulsive move, corrective moves ndo zinaanza. Kwa katika hizo corrective moves nitajaribu kuongelea aina zote. Naanza na zigzag. Kwa tunajaribu kuona kwanza zigzag yenyewe itakuwa kwa namna gani. Kwa zigzag huwa tunasema ni corrective move ambayo iko kwa mfumo wa 535. Ni corrective move ambayo inaenda kwa 535, lakini waves zake zinakuwa named as A B C. Kwa mainly huwa tunakuwa tuna this A move ambayo inaenda almost half of the move ya ile wave number 5, ni roughly inakuwa kama 50%, lakini pia kutakuwa kuna B move ambayo inaenda 50% of the wave A, halafu pia tutakuja kuwa tuna C move ambayo C move always inachukua urefu ambao sawa na urefu wa A. Kwa tutakuwa tuna this one is A and this one will be B and this one will be C. Hii inakuwa ni zigzag. Sasa zigzag tumesema huwa inakuwa ni 535, yani 535. Hiyo 535 manake tunaongelea internal waves. Manake tunaongelea waves za ndani ndo zinatupa hiyo 535. Kwa hiyo 5 3 inakuwaje? Manake tukisema 5 3 manake wave A ina waves tano ndani yake, halafu wave B ina wave tatu ndani yake na wave C inakuwa ina wave tano ndani yake. Ndio maana ya 5 3 5. Kwa maanake ukija kwenye wave A tunategemea kwenye wave A upate moja, alafu then unapata mbili, unapata tatu, alafu then nne, alafu then tano. Hiyo ni ndani ya wave A, ndio hii inayotupa tano ya kwanza. This is 5 ya kwanza. Alafu then tunakuja wave B inakuwa ni A B C. Hiyo ndio inatupa the ABC kwenye wave namba tatu. The ABC ni kutokana na hiyo wave C. Kwa hiyo tunaweza kaiweka vizuri kidogo. The wave C, it is actually the A in this way, B then C inafika pale. Alafu baada ya hapo tunakuja wave, this was B, then wave C inakuwa ni moja, maanake na yenyewe ina tano.
Mbili, then tatu and finally nne, na hii inakuwa ni namba tano. Kwa ndivyo ambavyo zigzag inavyokuwa, na haina another type of zigzag. Mainly the common inakuwa ni aina hii ya zigzag ambayo hii itakuwa ni namba moja, hii itakuwa ni namba mbili, hii itakuwa ni namba tatu na hii itakuwa ni namba nne na hapa ni namba tano. Lakini baada ya hiyo tutakuwa tuna A for wave B, alafu then B, alafu then C for wave B, na for wave C itakuwa ni moja, alafu then mbili, na hapa itakuwa ni tatu, hapa inakuwa ni nne and finally hii ni namba tano. Kwa hiyo manake hizi moja, mbili, tatu, nne, tano ni lower degrees, zina degree ndogo kutoka kwenye A B C. Moja, mbili, tatu, nne, tano na hii ABC ya hapa, these are the lower degree waves ambazo ziko ndani ya hizi A B C ambazo ni kubwa. Kwa hiyo tukija kwenye idea ya degree, nafikiri kuna video ya degrees imeeleza vizuri kuhusiana na degrees, ambapo sasa kuhusiana na zigzag baadaye utakuja kuona sasa inapokuwa imekamilika hiyo zigzag, manake A B C imekamilika, hii yote inakuja kutupa tena a high degree move, ambapo this high degree move yote hii moja ndio inakuja kuwa a W. Hii inakuja kuwa W. Sasa hii W ni degree kubwa ambayo baadaye tutakuja kuona tunaipata kwenye combination. Endapo itatokea kwamba hizi corrective waves zimeungana zaidi ya moja, kwenye correction ndo tutakuja kupata this what we call the W, lakini ujue kwamba W ni hii move yote kwa pamoja, that forms what we call a W. Hii ndo tunaita kama a zigzag. Sasa hii zigzag tumeiona ni schematic. Tunaweza tukajaribu kuangalia kwenye real market zigzag inakuwaje na ni kivipi unaweza trade, kabla hatujaenda kwenye other types of waves ambazo ni zile flats. Kwa tukienda kwenye real market, kwa mfano hapa tuna NZUSD, tunaweza tukatazama NZUSD movement ya price kwenye NZ, ambapo hapa ilikuwa ina move kwenye downtrend, lakini imeshuka, imefika sehemu imetengeneza the lowest point, point ya chini ambayo haijaweza kwenda chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunasema mara nyingi Elliott wave tunaanza kucount namba moja pale kwenye the lowest point ambayo ina form the major turning point. Kwa hiyo ni point ya chini kama hii hapa. Kwa from this lowest point hapa ndipo tutakapoanza kuhesabu waves zetu. Kwa waves ndo tunaanza kuzihesabu kuanzia at this lowest point, ambapo from this lowest point tutaanza kama impulsive, tukianza kuhesabu kwenye those we call the impulsive move. Tukianza kwenye impulsive move tutakuja kuona tutakuwa tuna namba moja kwenye impulsive, this will be number one, alafu then impulsive inaendelea imeenda na namba 2, alafu impulsive inaendelea imeenda na namba 3, and finally impulsive imeenda na namba 4, and then imeendelea na namba 5, and therefore kama hiyo ndo ni number 5, manake impulsive huwa inakuwa ni 1 2 3 4 5. Alafu baada ya hiyo impulsive ndo tunaanza na corrective, ambayo corrective yetu sasa ndo unatakiwa we identify, ndo hii hapa mbele. Hii ni corrective baada ya wave number 5 ambayo itakuwa ni A, alafu then goes for the B ambayo ni zigzag sasa tunaiona, and then it goes for the C ambayo hapa ndo inamaliza mzunguko. Kwa the Elliott wave cycle ndo itakamilika baada ya kutengeneza hii C. Kwa hiyo sasa unakuta kwenye schematic kule ni rahisi, lakini kuja kuzitambua zile waves kwenye real market inakuja kuwa ni vigumu zaidi. Inakuwa ni vigumu kuja kujua kwamba real market Elliott wave naanzia wapi, correction na hesabu mpaka wapi. Kwamba mfano hapa nasema this is 1. Kwa nini niishie 1 hapa? Kwa nini nisingeishia 1 hapa? Kwa unakuja kuona sasa baadaye lazima kuna kanuni uwe nazo ndizo ambazo zitakuwa zinakuongoza kwenye kuhesabu Elliott waves. Kwa hizo kanuni ndizo zitakupa direction uishie wapi na uanzie wapi. Ya, kwa sababu tunaangalia corrective waves. Kwa hiyo baada ya ABC correction tunategemea nini kitaendelea baada ya the ABC. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kutoka kwenye hii schematic presentation ambayo tulikuwa nayo, kinachotarajiwa baada ya the ABC ni kwamba probability kubwa ni ya price kuelekea juu, kwamba itakuwa inaendelea na ile major trend. Katika correction yote tunatarajia kwamba lazima price itaendelea na the major trend, lakini hiyo ni kwamba mara nyingi inatarajiwa iwe hivyo.
Kwamba lazima itakuwa na projection ambayo itakuwa inaendelea na major trend. Kwa hiyo tunaweza tukajaribu kurefer kwenye this real market kwamba tuna the A B C, ambapo ndani ya ABC kuna zile minor waves kama kawaida, kwamba tunaweza kucount zile minor waves kule, kwamba katika the ABC tunakuwa na the number 1. Maybe this can be presented in another color, kwamba unaweza kutumia rangi nyingine katika kuwakilisha those the minor degree waves. This can be maybe in blue color. So this will be number 1 ambayo ni lower degree wave, and this goes for the number 2 katika lower degree, and this number 2 goes for the number 3, and the number 3 goes for the number 4, goes for the number 4, and therefore after this number 4 it goes for the number 5, ambayo hii ndio inakuwa ni minor wave ya mwisho. Number 5 hiyo inakuwa ni minor wave ya mwisho. After this number 5, then for the wave B, this have what we call the A, and it goes for the wave B. This one goes for the wave B, and after the wave B it goes for the wave C, ambayo hiyo itakuwa ni wave ya mwisho katika kukamilisha wave B. And finally for the wave C, ambayo ni wave ya mwisho, ambayo na yenyewe ndani mwake inakuwa na those minor waves 1, 2, 3, 4, 5. Manake hii itakuwa ni wave namba moja, namba moja ya kwenye those called the minor wave, ambazo kwenye wave A hizi minor wave 1, 2, 3, 4, 5, hii inakuwa ni leading diagonal, na kwenye wave C hii 1, 2, 3, 4, 5 inakuwa ni what called the ending diagonal. Kwa hii inaenda kuwa na hiyo ni namba moja. Then we go for the number 3, number 3, then we have the number 4, we go for the number 4, and finally this is 4, and then we go for the number 5. Kwa number 5 inakuja kuishia hapo. Kwa na kama kawaida number 5 hapa inakuwa ni kama extended, unaweza kusema kwa sababu hii namba moja imekuwa na urefu ambao haijaweza kuizidi namba tatu. Kwa bado principle inakuwa imefuatwa kwa namba moja kuwa na urefu ambao haujaizidi namba tatu, namba mbili, namba tatu, alafu then namba tano ni ndefu zaidi, kwa sababu hapa naweza kusema namba tano imekuwa extended. Kwa cha msingi ni kwamba after this correction ambayo hii ni ending diagonal imemalizia wave C, baadaye tunategemea price iende on the upside, maana iendelee na the major trend. Lakini hapa maanake kinachotokea ni kama endapo correction iko moja hazijaungana, tutaenda kuona kwenye the WXY and the WXYXZ nako ambako zinakuwa zimejoin kunakuwa ni tofauti na hapa ambapo kunakuwa iko moja. Kwa next price inaelekea wapi? Baada ya hapo kwamba price iendelea na movement ya namna gani, unakuja kuona price ilienda on the upward side, kwa iliendelea na ile upward trend, kwa sababu ndicho ambacho tulikuwa tumeona hata kwenye schematic. Ni kitu ambacho inabidi tujue, in most of cases price lazima iendelee na upward trend na ile major trend baada ya kumaliza correction. Kwa hiyo that is all about the issues on zigzag, lakini principles on how to trade, labda kwa ufupi, principles za kutrade zigzag inakuwa ni very easy, ambapo baada ya kuitambua wave number A, that is wave A, alafu then ika correct wave B, basi wave C inachukua urefu wa wave A in most of cases. Inaweza ika extend ikazidi, lakini in most of cases lazima iwe na urefu ambao ni sawa na wave A. Kwa hiyo ukichukua hapa huu urefu ukaja kuweka hapa ku project wave C, basi moja kwa moja utakuja kuona wave C lazima iwe na urefu ambao utakuwa ni sawa na urefu wa A au ni urefu ambao unaweza ukaizidi A endapo kuna extension. Ndio kama hapa tumeona wave number 5 ya kwenye minor waves za wave C kuna extension. Kwa hivi ndivyo ambavyo tutaweza kufanya projection, lakini in most of cases nafikiri tutajaribu kuangalia how you can trade the WXY, how you can trade the WXY and the XZ, ambapo tutakuja kuona principles zake ni hizo hizo ambazo na apply hapa. Cha msingi ni kujua the Fibonacci levels ambazo hizi wave inabidi zi move, ambapo this one corrects to almost 50 to 61%, yani A Alafu then inapo correct this B inaenda 50 to 61%. After that correction, basi wewe utapima, utachukua urefu wa A, una project the take profit in wave C. Kwa inakuwa ni very easy. Kwa hiyo utaendelea kuangalia those principles. That is all about the issues on zigzag. Tuone other forms of the corrective wave baada ya zigzag. Kwa mainly after zigzag ambayo inaweza kuzungumzia is what we call the flat. Tujaribu kuona flat ambayo flat mainly it is 3 3 5. Kwa now as usual tunaanza na the major trend, kwamba tunaamini kwamba trend yetu ilikuwa ni upward. We are looking for the zigzag now. Trend yetu ilikuwa ni upward. Now we are looking for the flat. Tuna trend yetu ambayo ilikuwa ni upward, na katika flat tumeona ziko flat za namna tatu. Kwa katika this upward trend basi correction itaanza, maanake this is wave number 5. Hiyo ambayo nimeichora in green color, in lime color, hiyo inakuwa ni wave number 5. Kwa now after that, after wave number 5 manake tunategemea correction itaanza. Kwa now correction kwenye flat inakuwaje? Kwa flat ziko za namna tatu. We have those who call the regular flat, we have the running flat and the expanding flat. Kwa now we start with the regular flat, ambapo regular flat yenyewe inakuwa na correction yake kama kawaida, ina A almost to 50%, then B inaenda kwa usawa ule ule ambapo A ilikuwa inaanzia, maanake inaenda level ile ile ambayo move kwenye wave number 5 ilikuwa imefikia, alafu then inakuja kucorrect katika inakuja kufanya move ya wave C ambayo pia itakuwa na sifa ya kuto kuzidi the low of the wave A. So now this will be A and this will be B and this will be C, ambapo sasa unakuja kuona the ABC ha, manake this B haijavunja the beginning of the wave A, au nasema the high of the wave number 5, au maybe it can be on the wave number 3 wakati inatengeneza wave number 4 in anywhere around, lakini pia wave C imeenda kwa urefu ambao haujaweza kuvunja the low of the wave A. So now this will be the regular flat, and the regular flat is all flats actually. Flat zote zinakuwa ni 3 3 5. Kwa kama ni 3 3 5, kwa kinachotokea ni kwamba within wave A manake kuna zile minor waves or those the sub waves, manake zimekuwa ni wave tatu, manake zinaenda kwa mfumo wa ABC. Manake kwenye wave A kunakuwa kuna the A, then goes for the B, then C. Alafu then kwenye wave B nayo inaenda for the A, then goes for C and E, and B, then C. Lakini wave C inakuwa ni 5, manake it is 3 3 5, manake wave C yenyewe inakuwa ni 1, then it goes for the 2, then this will be 3, goes for the 4 and 5. Kwa hapo ndipo tunapopata the 3 3 5. Kwa humu unaweza kaona this will be the minor A, minor A, this is B, then this will be minor C. Lakini pia tunaanza pia the minor A, the minor B and the minor C. Minor C pale mwishoni. Then here will be number 1, the number 2, this will be number 2, then number 3, number 4 and finally number 5. Kwa hii inakuwa ni regular flat. Kwa hizo namba kwamba hapa iwe 3 3 na hapa ni 5 itafanana kwenye flats zote. Kwa unaweza tukaona aina nyingine za flats ambazo zimebakia, lakini internal waves manake zitaendelea kufanana kwenye kila flat. Kwa manake flat nyingine ambayo inakuwepo ni what we call the running flat. Running flat ni ile flat ambayo tunakuwa na impulsive move in this way. Ni wave ambayo inaenda na major trend, ambapo hiyo inakuwa labda tuseme ni wave number hiyo tunasema ni wave labda number 5 in any way, kwamba tunaweza consider that is wave number 5. Maybe ngoja tuweke hii katika position ambayo tutapata urahisi wa kuipresent a running flat. So now this will be wave number 5, and after this wave number 5, what next is correction ya running flat itaanza, ambapo running flat yenyewe itakuwa ni ABC kama kawaida, lakini what happens is this will be A then B, manake katika running flat B ina break the top, halafu then C inaenda hai break the top. This will be the running flat, and this will be A, this will be B, and this will be C. This is what we call a running flat. Internal waves manake zinabakia kuwa the same. This will be 1, 2, 3, it is A, B, C, then goes for the A, B, C, and the last is 1, 2, 3, 4, 5, kama ambavyo ilikuwa kwenye what we call the regular flat. Na flat ya mwisho Flat ya mwisho is what we call the expanding flat. Katika expanding flat kama kawaida tunakuwa tuna this we call the impulsive move ambayo labda ilikuwa ni wave namba 5, lakini after this wave namba 5 manake katika running now what we call the expanding flat ambayo ni mojawapo ya corrective wave itakuwa ni one goes this is A ambayo itaenda to almost half percent and then will break the top and then wave B will break the top and wave C will break the bottom. Kwa hapa utakuja kuona bottom ambayo ni ya wave A imekuwa broken na top ambayo ni ya inakuja kutengeneza wave B imekuwa broken and this will be C. Kwa this forms what we call the expanding flat. Lakini ndani ya expanding flat nako waves zake zile internal waves zinakuwa ni vile vile, kunakuwa kuna the A B C, then it goes for the A B C, then it will go for the 1 2 3 4 5. Internal waves zinakuwa ni 5 kwa mtindo ule ule kama ambavyo tumeweza kuona kwenye regular flat. Kwa this is regular flat, the reg flat, and also this is a running flat, this is the running flat, and this is what we call the expanding flat. It is the XE, the expanding flat. Kwa hizi ni aina za flats ambazo ndo ziko common kwenye markets, ambapo at the end of the day utakuja kuona aina yoyote ya flat inaweza ikatokea. Kwa hiyo cha msingi ni kuunderstand conditions kwamba aina ipi ya flat inakuwa na sifa zipi, ndio kitu cha msingi ambapo ndio utaweza kutambua kwamba okay, saizi ni aina fulani ya flat inatengenezwa, au kutambua ni aina gani ya correction inatengenezwa pale ambapo unakuwa unakumbuka those characteristics of those corrective waves. Ya, kwa hiyo sasa baada ya hiyo flat kukamilika, nini tunatarajia kinaweza kikatokea? Kwa tutegemee kwamba kwenye kila flat tutegemee hivyo kwa asilimia kubwa, manake sio kwamba ndo ni kitu ambacho lazima kiwe hivyo. Ndio maana nasema uta trade kwa kufuata principles za Elliott wave movement, lakini lazima uongeze kanuni zako nyingine. Kwa hiyo you have to add some rules, you must have additional rules. Lakini kikubwa ni kwamba baada ya kila correction, baada ya wave C tunategemea price itaendelea na impulsive move. Kwa hiyo ni wave C ya kwanza, price itaenda na impulsive move, na wave C nyingine pia price itaenda na impulsive move, na wave C ya mwisho pia price itaenda na impulsive move. Kwa hayo ndo matarajio yanayokuwepo pale unapokuwa uko na corrective wave ya namna moja. Unapokuwa uko na corrective wave ya namna moja, matarajio yanayokuwepo ndo ni hayo ya kuendelea na what we call the impulsive move kama hivyo ambavyo nimeweza kuonyesha. Kwa now that is all about those flats. Kwa hiyo tunaweza tukaja kwenye aina ya mwisho sasa. Nataka tutazame aina ya mwisho ya corrective waves, ambapo aina ya mwisho ya corrective wave ambazo ni common are those we call the triangles. Tuone pembe tatu ni aina ya mwisho ambayo ni common ya corrective wave, kwa sababu zinakuwa aina tofauti tofauti, lakini zile ambazo tunasema zimekuwa regarded au zinaapia mara nyingi ni hizo triangles, flats na zigzag. Kwa tuone those who call the triangle. Triangles ziko za namna tofauti, lakini the most common kuna those called the ascending, the descending, the contracting and the expanding. Lakini principles za triangle zote zinabaki kuwa sawa, kwamba mara nyingi zenyewe huwa zinaonyesha decrease or increase in volatility of the market au increase or decrease in volume of the market. Ndo hapo utakapopata ascending, descending or contracting or expanding, ingawaje huwa bado zinakuja kuwa na majina mengine kwamba with a flat top and ascending bottom or with a descending top and a flat bottom, ndo hizo ambazo utakuja kuziona kwenye ascending and descending. We believe that price yetu itakuwa iko kwenye upward move as usual. That is the movement of the price. Najaribu kuchanganya rangi hapo ili kile tunachokuwa tunajifunza kiwe kinaonekana. Kwa after that tunatarajia kwamba tunakuwa na triangle. Sasa naweza nikaanza na one type, maybe the contracting triangle ambayo itajaribu ku represent na aina zingine za triangles. Kwa the contracting triangle ni triangle ambayo inakuwa inapungua as the price goes on. Ni triangle ambayo ukubwa wake unakuwa unapungua, kwa hiyo inakuwa na mistari ambayo inakuwa ina move toward each other, inakuwa imeundwa na maanake price inakuwa inapungua as inaendelea kufanya movement to the end. Kwa katika contracting triangle, triangle zote tumesema zenyewe zinakuwa ni the A, B, C, D and E. Kwa zinakuwa zina waves kama tano. We have this we call Katika movement kwa maana this was impulsive, kwa itaanza ya kwanza itakuwa ni A, then A ita turn for B, B ita turn for C and C for D and finally is E. Kwa hivi ndivyo ambavyo triangle inakuwa. Kwa this will be A and this will be B and this will be C na hii itakuwa ni D na ya mwisho ni E. Hivi ndivyo triangle inavyokuwa inaenda. Baada tu ya ile impulsive kukamilika, triangle itaenda kwa mtindo kama huo, the A B C D E, bila kujali ni aina gani, ni descending, ascending or contracting, lazima iende kwa mfumo wa A B C D E. Lakini kikubwa ni kwamba those internal waves kwenye waves za ndani kwenye triangle huwa zinakuwa ni 3 3 3 3 3. Kwa zile waves tano zote za A B C D E ndani mwake zina 3 3 3. Kwa tutarajie sasa katika kuitazama triangle katika zile internal waves, zile waves ndogo ambazo ziko ndani, tutarajie triangle itaonekana kwa mtindo wa A B then C. Hiyo ni wave A. Halafu then A B C wave B, then it will be A B C for wave C, then A B C for wave D and the A B C for wave E. Hiyo ndo inayotupa 3 3. Nadhani huwa mara nyingi sana inaonekana kuwa presented hivyo, ndo hiyo ndo inayotupa hiyo maana 3 3 3. Na hizi nyingine labda it is maybe zigzag inakuwa ni 5, zigzag inakuwa ni 5 5 3 5, ni kutokana na internal wave. Alafu flats zinakuwa ni 3 3 5, ni kutokana na internal waves. Kwa hiyo internal waves zote kwenye triangle zinakuwa ni tatu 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 tatu. Kwa that is what called the 3 3 3 3. That is. Now, one next, baada ya price kumaliza E, baada ya wave E kukamilika, tunategemea the movement of the price kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa the movement of the price inakuwa ni continuation na ile upward trend. Itaendelea na kumove na ile upward move ambayo ile ilikuwa ni motive iliyokuwa inaendelea huku. Kwa hapa ilikuwa imecorrect ili kutafuta tu nguvu ya kuweza kuendelea na ile upward trend. Kwa hiyo ni aina mojawapo ya triangle ambayo hiyo inakuwa ni contracting triangle. Lakini pia hakuna kitakachobadilika sana, hakuna kitakachobadilika sana ukienda kwenye other types of triangles. Manake ndani humu kutabakia tu kuwa vile vile, this will be A, this will be B and this will be C. Vile vile na itaanza A B C. A B C. A inaendelea contract B C, then will be A B C. Hizi ni ndogo manake za internal waves. Kwa kila triangle itakuwa hivyo. Labda we may have those called the ascending, descending au expanding. Expanding manake ni ile ambayo hii igeuke upande huu mpana uwe upande wa mbele na huu mwembamba uanze mwanzoni. Lakini tuone those maybe a triangle with what we call a flat bottom and what we call the descending top, kwamba kuna triangle nyingine ambayo inakuwa ina bottom ambayo iko flat, halafu ina top ambayo ina descend. Ina bottom ambayo iko flat, inaweza kisionekane flat sana, lakini actually bottom iko flat alafu top ina descend. Kwa maana yake na yenyewe pia haitakuwa na principle tofauti kwamba labda wave count zinakuwa zinatofautiana, hapana, ni vile vile. Maana yake kulikuwa kuna impulsive ina move hapa kama kawaida, lakini after that impulsive iliweza ku reach a point ambapo ilitakiwa ifanye correction. Kwa katika point ambayo ilikuwa inafanya correction, this will be kama kawaida A goes for B, C, D then E. Kwa maana yake nayo hivyo hivyo, isipokuwa tu hii ina top ambayo ina descend, alafu bottom iko flat. Kwa as usual this will be A, this will be B, C, D and finally E. Lakini pia principles zingine, internal waves. Internal waves bado zita remain kuwa the same. Katika internal waves bado zita remain kuwa the same. The A B C then goes for the A B C, the A B C, and this will be the A B C and this is A B C. Kwa maanake zile internal waves zinabaki kuwa ni vile vile kama ambavyo tumeona kwenye this contracting. Kwa any type of triangle ita obey those rules.
Kwa hiyo itatokea tu kwa kuexpand au kucontract in anywhere around, lakini bado itakuwa ina obey the same rules na tunachotarajia kitokee kwa asilimia kubwa kitakuwa the same. Kwa after E, what to expect? The upward move. Kwa hii ni triangle yenye descending top, manake ina ile line ya juu inakuwa ina descend, inashuka, lakini pia sometimes inaweza ikatokea kwamba line ya chini ndo inashuka alafu line ya juu iko flat. Hiyo tunasema a triangle with a flat top with the ascending bottom. Ascending bottom haiko sahihi sana, this one haiko sahihi sana, lakini now that is with ascending bottom. Hiyo ni aina nyingine ya triangle, maanake hizo ni forms tofauti tofauti, lakini ina remain tu kuwa triangle in any way around ambavyo ina appear, lakini bado ni form nyingine. Kwa kutakuwa na impulsive as usual ambayo ilikuwa inaendelea na move, lakini imefika sehemu ina retrace kwa ajili ya kutafuta nguvu kidogo. Kwa hiyo itarudi vile vile kwa A, then goes for B, then this will be C, then D and E. E hapo ndo itakuwa ya mwisho. Na vile vile the internal waves, waves za ndani nazo hazitakuwa na utofauti kwamba sasa kwa sababu hii ina ascend basi internal waves ziko za namna tofauti. Hapana, internal waves as usual A B C, manake ni 3 threes, yani hii ni tatu tatu mpaka mwisho. A B C manake ni tatu, A B C ni tatu, A B C ni tatu, then it goes for the A B C na yenyewe ya mwisho hiyo bado zinakuwa pia ni tatu. Kwa at the end of the day principle itabaki kuwa ile ile. For the wave number E ikikamilika, next will be the upward move. Move inayofuatia itakuwa inatarajiwa kwa asilimia kubwa itokee continuation ya trend. Lazima price iendelee na trend ambako ilikuwa inaelekea baada ya wave E kukamilika. Kwa hivi ndivyo ambavyo triangles zinavyoweza kuwa pia. Na what is important ni hizi hapa tunaangalia schematic ambayo ni rahisi sana. Sasa mwisho wa siku ukielewa those schematic, maana hizi ni representation, sio real market. Kwa ukielewa those representations lazima uje ujue ni kivipi zina apply kwenye real market. Kwamba ukienda kwenye real market sasa ndo hapo ambapo shida inakuja kwamba mtu akielewa this presentation anataka aje aione vile vile kwenye real market. Ndio inakuwa shida, mtu anatengeneza kutaka kukiona kile ambacho anatarajia akione. Kwa ndio mwisho wa siku unaingia una force kusema kwamba maybe this is triangle or this is zigzag or flat, wakati it is not a flat. Manake umelazimisha kuona kile ulichokuwa unatarajia ukione. Utaanza kuforce ambapo itakuwa it is not right, na utaona kwamba price inaenda kwenye opposite direction kwa sababu unakuwa umeforce kukiona kile unachotaka ukione. That is. Kwa next is all of those structures zinaweza zikaja zikacombine zote kwa pamoja, manake zikaungana. Sasa ndo hapo tunakuja kupata kitu kingine cha tofauti ambacho tunaita combination. Combination na yenyewe inakuwa sometimes regarded as ni aina ya correction, ndiyo, kwa sababu na yenyewe ina sasa, lakini ni aina ya correction ambayo wakati corrective wave moja ikiungana na nyingine ndo tunapata combination. Kwa kuna wakati ambao labda it is zigzag, unakuja kuona zigzag imeungana maybe na another zigzag au zigzag imeungana na flat au na triangle in any way around. Hapo ndipo tunapopata combination, na hizo combination inaweza kawa ya corrective wave moja na nyingine zikawa mbili, au corrective moja na nyingine na nyingine tena zikawa tatu. Kwa ndo tunapata those called the double threes and the triple threes. Kuna wakati zinakuwa tatu au zinakuwa ziko mbili, lakini kikubwa ni kwamba zikiungana ndo tutakuja kuona the idea of the wave W. Niliongea that time kwamba hii yote baadaye inakuja kuwa, yani hii zigzag ABC yote baadaye tunakuja kuiconsider kama W. Sasa W kivipi? Ni pale ambapo corrective wave moja inapoungana na corrective wave nyingine ndo zinakuja kututengenezea what we call the W. Lakini hiyo W manake ni move moja ya corrective wave moja, lakini corrective wave moja itaunganishwa na nyingine, kutakuwa kuna intermediate, kuna kamstari ka kuunganisha pale. Kwa ako kamstari ka kuunganisha manake katakuwa kanatengeneza link, huo ndo tunapata mstari ambao unaitwa X. Alafu baada ya hapo tutakuja kupata kama tunakuwa tuna corrective wave moja, ile corrective wave moja nyingine itakuwa ni Y. Kama zitakuwa ziko tatu, basi itatokea kutakuwa kuna X nyingine ya kuiunganishia ile corrective wave ya tatu. Alafu na finally ile corrective wave ya tatu yenyewe itajulikana kama Z. Kwa ndio tutapata kuna the WXY zikiwa mbili, And the WXYXZ zikiwa tatu. Ngoja tuzione hizo corrective waves. Kwa hiyo sasa combinations hizi ndo tunakuja kupata ni waves zinazotokea pale ambapo wave inakuwa imeshindwa kufikia ile target price, kwamba kuna price ambayo ilikuwa inatarajiwa ifikiwe, lakini pale ambapo inatokea ile wave haijaweza kutengenezwa mpaka kufikia kwenye ile price, ndipo ambapo tutakuja kupata combinations. Maanake imeamua kujiextend, kujiongeza kidogo ili iweze kufikia ile target price. Lakini pia inaweza ikatokea combination wakati ambao maybe price inataka iextend in terms of time, maanake iongeze muda wa kutengeneza wave fulani. Kwa ile wave ikiongezewa muda, basi ili ule muda uwe compensated na matukio, basi lazima kuwe kuna corrective waves nyingine ziongezwe kwenye zile ambazo tayari zilishakuwa zimekuwa formed. Kwa now katika corrective waves tutaanza na the WXY. Kwa WXY hii sometimes inaita kama double three, ni pale ambapo zinaungana corrective waves mbili, maanake ime correct wave ya kwanza imekamilika na ina correct na wave nyingine pia, ndio tunapata the WXY. Kwa katika WXY, okay, baada ya kumove kwenye upward trend, tunategemea sasa price itaanza kufanya corrections, ambapo natarajia correction ya kwanza iwe ni zigzag. Kwa hiyo katika zigzag kama kawaida itaenda ikiwa na the A, then goes for B ambayo ni almost 50% to 61%, then goes for C ambayo inakuwa ni approximately ina urefu sawa na wave A, lakini sometime inazidi. Kwa this will be A and this will be B and this will be C. Kwa sasa inapokuwa imetengenezwa this A B C, inakuwa imefikia C, wave imekamilika, lakini labda haijafikia the target price, haijaweza kufika price ile ambayo ilikuwa inatakiwa ifikiwe, au inakuwa inataka iongeze muda wa kutengeneza corrective waves. Kwa lazima kuwe kuna wave nyingine ambayo itakuwa ni corrective, inakuwa added kwenye ile corrective ambayo ilikuwa imeanza kutengenezwa. Kwa kitakachofanyika now, this is ABC inaenda kinyume na trend, hii ni corrective, lakini ili kuweza ku add corrective nyingine lazima kuwe kuna bridge, kunakuwa kama kuna daraja la kuweza kuunganisha kwenda kwenye corrective wave nyingine. Kwa hiyo bridge itatengenezwa with the A, B then C. Mainly bridge itakuwa ni A, B, C. Sasa this is A and this is B and this is C. Hii ni bridge ambayo inaenda kwenye same direction na ule uelekeo wa major trend. Kwa hii bridge ambayo ni ABC, hii nayo itakuwa na an overall move. Hii ABC ambayo ni corrective ina overall move. Halafu baada ya hii bridge ndo tunakuja kupata corrective wave ya pili ambayo inakuwa iko added, kwa sababu tumesema hapa hii inatokea pale ambapo corrective waves inakuwa moja imetimia ila kuna nyingine inaongezwa. Kwa inaongezwa kukiwa na hili daraja la ABC. Kwa corrective wave nyingine itakayokuwepo hapa inawezekana labda ni zigzag again, au inawezekana labda ni triangle, au inawezekana ni flat in any way around. Kwa naweza nikaweka maybe, naweza nikaweka a flat, ambapo kama ni flat basi itakuwa ni A then goes for B and now it is irregular now and then goes for C. Hii ni regular flat. Kwa hii itakuwa ni A, alafu then hii ni B na hii itakuwa ni C. Kwa hapa sasa hii inaitwa combination, ambapo yenyewe ni what we call the WXY combination. Sasa kwa nini WXY? Hii inakuwa ni WXY kutokana na kwamba kuna waves maanake kuna corrective waves kadhaa zimecombine. Kwa kutakuwa kuna ABC, hii inatengeneza the W move, the high degree wave inaitwa W. Maanake hii move ya hapa yote, this one is W. Halafu then kutakuwa kuna this ABC ambayo imeenda sawa na major trend, hii itakuwa ni X ambayo hapa imesimama kama bridge. The whole move in this direction is X. Halafu baadaye sasa kunakuwa kuna the ABC ambayo ni ile corrective wave ya pili ambayo imekuwa added. Hii hapa itakuja kuwa ni Y, ambayo ni corrective wave ya mwisho itakuwa ni Y. The whole move hapa itakuwa ni Y. Kwa hapa ndipo unapokuja kupata what we call the WXY corrective wave. The WXY corrective wave. Kwa the WXY Ni muunganiko wa two corrective waves ambazo wave ya kwanza corrective itatengeneza W wave na corrective, na kutakuwa kuna bridge kati ya corrective mbili itatengeneza the X wave, na kutakuwa kuna corrective wave ya pili ambayo itatengeneza the Y wave. Kwa hii ni aina mojawapo ya combination. Ni aina mojawapo ya combination ambayo tunategemea pia ni very common kuweza kutokea kwenye market endapo price fulani inakuwa haijafikiwa, kwa basi tunategemea ile wave inajaribu kuextend ili kuweza kufikia ile price. Kwa baada ya hapo, now we have seen this x, the WXY, lakini pia tunaweza tukawa na aina nyingine ya combination. Tunaweza tukawa na aina nyingine ya combination ambayo tunaita WXYXZ, ambapo kwa jina jingine hiyo tunaita kama triple three. Kwa jina jingine inajulikana kama the triple three. Kwa triple three na yenyewe ni rahisi. Pale tulipokuwa tumeishia tu na hii double, na tulipokuwa tumeishia na double three, manake tuna add another what we call the corrective wave. Tunaongeza bridge moja, halafu tunaongeza na corrective wave moja. Kwa sasa ili kupata urahisi kidogo, ku save time, kwa sababu ndio maana nimejaribu kuacha kuingia kwenye real market kuweza kuziona hizi waves, kwa sababu nafikiri video inaweza kaja kuwa ndefu sana endapo nitajaribu kulink direct kila wave na real market. Kwa hiyo nategemea kuwe na video nyingine separate ya kuweza kulink zile real market kwamba prices zinatembea vipi kwenye real market kwenye hizi corrective waves. Kwa ku save time siwezi nikaanza upya kutengeneza the WXYXZ. Nitakachokifanya basi naongeza correction nyingine hapa mbele, kwamba inapotokea sasa correction ziko tatu zote zimeungana kwa pamoja ili kuweza kufikia a certain target price. Kwa baada ya this C ambayo iko kwenye ile corrective wave ya pili, kutakuwa pia kuna bridge as usual. Bridge mainly ni the A, B then C. Hiyo itakuwa ni bridge kama kawaida. The A then goes for B and this will be C. Hiyo ni bridge. After bridge hiyo kukamilika, kitakachotokea sasa kunakuwa kuna corrective wave nyingine moja ya mwisho. Kunakuwa kuna corrective moja ya mwisho. Sasa corrective wave moja ya mwisho tunaweza tukaweka sasa the remaining, maanake kuna triangle hatujaitumia katika hizi waves. Kwa katika corrective wave ya mwisho, let's say tunaweza tukawa tuna triangle inaweza kukaa hapo mwishoni, au tunaweza tukaja pia tukawa na zigzag nyingine. Kwa hiyo sio lazima iwe ni triangle, ni zigzag inaweza kukaa hapo mwishoni. Kwa ili kwenda haraka tunaweza tukasema let us use a zigzag, kwamba tutumie a zigzag. Kwa kama hapa patakuwa na zigzag, manake vile vile zigzag itaanza ikiwa kama A, itaenda for B and finally will push for C, ambao C itakuwa na urefu ambao ni almost sawa na A au ikazidi kidogo kwenye urefu wa A. Kwa this is B and this is C. Hivi ndivyo tutakapokuja kupata the WXY, halafu then tunaongeza nao X and then Z. Manake tumeongeza X, this one, this is X and this one now hii C, hii yote hii hapa, ngoja tutumie rangi yetu ambayo kidogo inajaribu kufanya utofauti kwenye hizi waves. Kwa now this will be X, the second X, halafu hapa itakuwa hii hapa ni Z. Kwa maana hii combination yote ndio inaitwa W X Y then X Z. Kwa maana W halafu then tuna X, this one, Y then tuna X, halafu finally tuna Z. Kwa hiyo ndo inaitwa ni combination. The double, this is known as a triple now. Nilipoongeza hapa sasa tayari tunakuwa tumepata the triple. Kwa hiyo it is very easy. Kwa na namna ya kutrade pia nako ni very easy. Namna ya kuweza kutrade those maybe double three or triple three na yenyewe inakuwa ni very easy. Labda for the time ambayo inakuwa imebakia naweza nikajaribu kuonyesha how you can trade the double three. Naweza nikaonyesha how you can trade the double three, kwamba double three unaweza ukatrade vipi, ambapo kuna principle tu chache za kufuata katika kutrade the double three. Kikubwa ni kwamba kutrade double three manake hutaweza kutrade wave ya ile move ya kwanza. Utafuata kanuni za kuiona move ya kwanza na kuiona corrective, alafu then utatrade ile corrective wave ya pili. Ya kwanza utaiacha ili kutambua move, alafu then au kama unakuta imeshatengenezwa utatazama the bridge, alafu then utatrade wave number, I mean the second correction.
Ambapo ita apply hata kwenye 30. Kitakachofanyika ni kwamba if ya kwanza ni zigzag, hii ya kwanza ni zigzag. Kama hii ya kwanza ni zigzag, basi tunategemea ina ABC, ambapo A move A ina correct to almost 50% or 61%. Then this moves for C ambayo inakuwa ina urefu almost equal to the A au ika extend, alafu then A hii hapa, hii ni correction, alafu then B inaenda to the corrective direction na C ni correction, lakini mainly tunategemea kwamba this ABC haiwezekani extend kwa urefu huu ambako huku mimi nimefikia. Inatakiwa this C iende kwa urefu ambao almost iko kwenye 50 61, isi extend beyond kwenye ule urefu ambao mimi nimefikia. Kwa utakachokifanya sasa baada ya kujua the ABC, kwa now let's say tuiweke in another look. Kwa tutakachokifanya ni kwamba now we will be having the corrective move ambayo itakuwa ni zigzag ambayo ni A B then C, alafu then we will be having a bridge ambapo bridge yetu itakuwa ni the ABC ambayo itakuwa ni the A then goes for B and finally for C ambayo inakuwa ni almost to 61%. Alafu then finally we need to trade move ya wave ambayo inafuatia. Kwa kitakachofanyika ni kwamba lazima hii imove baada ya kufikia those maybe 50 to 61, utaanza move 1 lazima iende to about 61 of the previous move, manake extension hiyo tunaangalia ambayo inakuwa ni 1 161.8, halafu then ita correct to 50%. Iki correct to 50%, utakachokifanya the length from this point up to this point lazima iwe sawa na the length from this point up throughout mpaka kule chini. Kwa maanake utakuja kutrade this move hapa mbele kwa kuchukua urefu huu wa hapa wote ukaja ukauleta from this one moja kwa moja mpaka pale, lakini hii ndio itakuwa ni kwa ile zigzag inayokuwa inafuatia hapa, ile zigzag ya pili. Kwa roughly utaitrade kwa mtindo kama huo, lakini nafikiri kwa sababu sijaweza kuzungumzia zaidi kwenye real market, sijazungumzia zaidi on how you can trade, nafikiri lazima kuwe na presentation nyingine ya kujua namna gani unaweza ukatrade. Lakini that is all about the issues of the corrective waves. Kwa take time, jaribu kuzistudy, uunderstand nini ambacho huwa kinatokea kwenye corrective waves, lakini kila moja pia anakuwa na principles zake kwenye corrective waves au kwenye impulsive au kwa Elliott wave kiujumla. Kwa mwingine anaweza kusema maybe kitu fulani hakiko katika namna ya sahihi, lakini nafikiri market ndio inaweza kaamua kwamba kitu hicho ni sahihi au kinakuwa sio sahihi. Kwa hakuna atakayeweza kujaji moja kwa moja kwa kusema hiki sio sahihi. Market ndo anakuwa ni jaji wa mwisho. Ukiingia na mbinu zako unazozielewa kwenye Elliott zinakupa profit. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Ukibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunaposti video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, halafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote, unaweza ukauweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.